Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.
Kanzu yangu sijanyosha.
Bwana, hapa tuko eneo la Berkane na tumekutana hapa na Farhani Kihamu.
Wanauzaje? Bado hawaruhusu huko.
Bwana Farhani yuko hapa anaulizia kanzu. Kanzu yako iko wapi kaka?
Kanzu kaka kwa ajili. Ipo kwenye begi, sema sasa wanasema pasi hamna.
Kwa sababu ulinunua Casablanca kanzu.
Kama Mangasini ananiambia kwamba amenyosha na vimba vimba. Huyo anatokea Kaengesa lakini ndio hivyo huko Morocco.
Bwana Mangasini, hebu njoo kwanza. Bwana, hii kanzu kanunua Casablanca au katoka nayo nani?
Hii nimenunua Commune de Berkane.
16,000 kibongo.
Community ya Berkane nimenunua.
16,000 kibongo kanzu. 16,000.
Au kachukua mtumba wa nje?
16,000.
Sio mtumba huu. Hii ni special design, dirham 300. Dirham 500.
Bila 500.
Ni kama shilingi ngapi? Ni kama laki. Kama laki na nusu.
Sasa hivi kanzu hii hapa Bongo ipati kama hii.
Bongo unapata wapi?
Ashe.
Hii kanzu ya Morocco kijijini. Hizi ni design kama batiki.
Bwana, hakikisha material hapa Farhani. Material yenyewe.
Hii kama batiki kaka. Hii hapa.
Tulivyoziona kwa haraka tukaona ziko kama abaya. Lakini ndio design ya Morocco.
Kama
Unajua Morocco, yani hizi ni design. Unajua kanzu, kwa mtu anayejua kanzu, akikuona umevaa kanzu atajua hii ya Omani, hii ya Saudia, hii ya wapi sijui.
Hii ya Morocco.
Hii sasa ni ya Morocco.
Kama abaya hivi.
Kama abaya.
Unajua bwana inavyokuja nikawa nashtuka Mbona wazee wazima ndani ya abaya tena?
Sema inakaa mwilini.
Sasa issue ni kwamba Bongo atajua kama hii sio abaya ni kanzu.
Hawa watajua wenyewe, sisi hatujali.
Si hauvai kwa sababu mtu mwingine ajue. Wanaojua wanaelewa, wakiona tu hivyo wanajua hizi za Morocco. Sasa Morocco, afu Morocco vijijini.
Kama Morocco sasa design ya Morocco kijijini wewe unaipata wapi?
Berkane kijijini.
Yaani huku Morocco, huku Berkane ni kama Mbarali. Yaani kama hii ni F.
Bwana, haya ni mastori tu ndani ya Berkane hapa. Bwana mkunga vipi?
Poa.
Na hii ngoma umevuta nani?
Eh?
Na hii ngoma umevuta wapi?
Hii ya Kiomani nimekuja nayo. Hii ya Kiomani nimekuja nayo.
Au mzigo huu mzigo wa Omani huu.
Eh, Kiomani.
Umenyoka?
Asi kawaida Petro.
Bwana, watu huku walioiona hii wamekubali yenyewe.
Kila mmoja anauliza umetoa wapi?
Kaka, watu wa Morocco wanauliza umetoa wapi kanzu?
Naambia ngoma ya Omani. Wao wenyewe wanaishangai.
Bwana, hebu ite bwana Farhani hapa tupige maneno kwanza.
Fulani njoo kidogo tuuze chai.
Njoo Farhani.
Wewe njoo tuuze chai bwana, kaa hapo muuze chai na Petro.
Bwana, Farhani umefika hapa Berkane. Watu wanatamani kujua kwanza Berkane ni mji wa namna gani, wapate ile feeling ya timu yao ipo mazingira gani hasa.
Ni mji mzuri sana, ni mji mzuri. Hali ya hewa ni nzuri. Nafikiri sasa hivi wana hali ya hewa nzuri tofauti na Dar es Salaam kwa maana ya jua na baridi kwa mbali. Sehemu ni nzuri, mji wa kihistoria, lakini pia watu wao wakikuona wanafahamu ni Mtanzania, umekuja kwa ajili ya fainali. Wana roho nzuri na wana furaha kubwa sana kuelekea fainali. Kwa hiyo ni mji mzuri, unavutia, mji wa kihistoria, una utamaduni haswa wa Kimoroko kwa sababu upo chaka sana. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana kaka, na natarajia mechi itakuwa nzuri kutokea huko.
Hapa tulipo nyuma yetu ni uwanja utaotumika kwa ajili ya mchezo, uwanja wa manispaa ya Berkane. Tukiwa Casablanca tuliona watu wanaifahamu sana Simba. Mazingira kwa hapa ulipofika, Simba ni timu ya aina gani kwa wakazi wa hapa?
Ni timu kubwa kaka, sababu kwanza katika moja kati ya pongezi kubwa ni ndege ya Air Tanzania. Kadri ambavyo inavotua watu wanaona mnashuka, wanataka kujua mnakuja kwa ajili ya mechi au mnakuja kwa sababu gani? Kwa ajili ya mechi. Kwa hiyo kwanza uwepo wa shirika letu la ndege imetengeneza picha kubwa, mataswira kuelekea mchezo. Lakini Simba inafahamika Algeria inafahamika huku Morocco watu wanaifahamu vizuri kutokana na benchmark ambayo Simba wameweza kuitengeneza kwenye mpira wa Afrika. Kwa hiyo ni timu ambayo inafahamika, ni mechi ambayo inatafsiriwa kwamba itakuwa ni ngumu, haitakuwa mechi rahisi. Kwa hiyo ni timu maarufu, ni timu kubwa ambayo itatoa mechi nzuri naamini siku ya kesho.
Kwa namna unavyotazama uzalendo wa wakazi wa Berkane, unaona mpaka watoto wadogo wanaishabikia Berkane. Kuna take home message yoyote ambayo nyumbani wanaweza wakaipata?
Mpira duniani uko hivyo, uko tofauti kidogo. Casablanca kule Uja kote kule wanataka Berkane afungwe. Wengi ni mashabiki wa Wydad na Raja Casablanca. Berkane ina mashabiki wachache sana. Ndio ambapo tumefika katika mji wao ndo tunaona mashabiki wao. Lakini kule tulipotoka Uja, Casablanca kote si mashabiki wa Berkane. Lakini hapa nyumbani kwao ni mashabiki wa Berkane. Na unaona watoto wadogo ni mashabiki wa Berkane, wameenda shule wamevaa jezi, nafikiri kwa sababu ni Ijumaa wamevaa jezi za Berkane. Kwa hiyo kwao huku kwenye mji wao, manispaa yao, ni timu yao kubwa, wanaishangilia. Lakini sehemu kubwa ya Morocco ambapo tumepita si mashabiki wa RS Berkane.
Tukizungumzia mchezo kwa ufupi, mchezo wenyewe husika siku ya kesho, tahadhari gani Simba ambayo anapaswa kuichukua, kwa sababu anaenda kukutana na timu ambayo katika michuano hii tunapozungumzia uzoefu ni mabingwa mara mbili na ni mabingwa watetezi pia, lakini pia wana CAF Super Cup. Tahadhari gani Simba ambayo anapaswa kuchukua akiwa ugenini tena dhidi ya timu kubwa kama Berkane?
Tahadhari ni uwanja wa nyumbani wa manispaa ya Berkane. Ni sehemu ngumu sana, watu wanachukua 4, wanachukua 5. Ni wazuri sana Berkane kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo Simba anahitaji approach sahihi kwenye uwanja wa ugenini, ili aone namna gani ambavyo unaenda kumaliza mechi nyumbani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unataka kama unaruhusu mabao machache ama unapata sare ama unapaswa kushinda, inakuwa nzuri zaidi. Lakini kwa quality ya Berkane, maana yake unatakiwa upambane kutotengeneza margin kubwa ya mabao. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinawezekana kiufundi. Lakini finali ni finali. Wanasema play the game not the occasion. Cheza mpira wa miguu sio tukio. Ndo kitu ambacho binadamu yoyote anapaswa kufahamu. Kama unaenda kulima, waza kulima, usiwaze mafanikio. Kama unacheza mechi, waza mechi, usiwaze nini ambacho kinakuja mbele. Kwa mashabiki wa Simba ni wanapaswa to play the game not the occasion. Wawaze kwamba ni mechi ya dakika 90, dakika 45 za kwanza zinapigwa Morocco, 45 za pili ziko nyumbani Tanzania. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa zaidi.
Kwa maana hiyo hakuna namna, hakuna haitakiwi kuivaa ile pressure ya tukio lenyewe.
Yeah, no need of pressure kaka, sababu mpira wa miguu ndo ulivyo siku zote. Hatukosei, tunajifunza, hatupotezi, tunajifunza. Kwa hiyo ukiwa ugenini huna cha kupoteza, come play football, cheza mechi. Dakika 45 zitaisha, utarudi nyumbani, unamaliza 45 za pili.
Fadlu alikuwa Morocco, ameshiriki Botola Pro kama kocha msaidizi wa Raja. Kuna namna yoyote inaweza ikawa ni silaha muhimu kwa Simba kwenye mchezo huu na ni kwa namna gani?
Silaha kubwa si kushiriki tu ligi ya Morocco. Silaha ni kwamba sasa hivi teknolojia inasababisha kumsoma mpinzani vizuri na kuiandaa timu yako. Hiyo ndo faida kubwa ambayo Simba wamekuwa nayo. Fadlu ni kocha wa kisasa, umri mdogo, ana njaa ya mafanikio. Ukiwatazama wale wakina Muez, wakina Wilkins, Mzee Matola, wengi ni vijana ambao wana njaa ya mafanikio, wanahitaji kufika sehemu. Benchi la ufundi la Simba ni kama ni timu ile. Wanakuja kama timu na kama wataondoka wanaondoka kama timu. Wanakuja kwa ajili ya mission. Tofauti na miaka mingi nyuma kwamba kocha mkuu anakuja, kocha msaidizi utamkuta. Kocha mkuu anakuja, sijui mtu wa viungo utamkuta. Wale wamekuja kama package, mtu wa viungo, mtu wa fitness, analyst, kocha msaidizi na kocha mkuu. Wako watano. Ukimjumuisha na Matola wako sita. Matola ni kwa sababu ya seniority ambayo alikuwa nayo, legend wa timu. Kwa hiyo yeye Matola yuko kwa ajili ya vitu viwili. Cha kwanza ni tactics, cha pili ni culture. Kwamba lazima awepo coach ambaye anaonesha culture kwamba huu ni utamaduni wetu. Tunapocheza na Yanga, this is what it means. Tunapocheza hatua hizi kubwa, hii ndio ina maana yake. Ni kitu kikubwa sana kwenye benchi lao na wameweza kuswitch na wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ni faida kuwa na coach Fadlu, ni kocha mzuri. Ukienda kwenye mazoezi ya Simba, ukimwona Wilkins kocha wa fitness, vitu ambavyo anafanya, ukimwona Muez match analyst akirusha drone zake, akioperate kamera za chini. Mazoezi ya Simba na kamera zaidi ya 3 na zina drone, zina drone pia juu, watu wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha wanapata hiki ambacho wanakipata.
Zaidi ya tatu.
Si kitu rahisi kizazi cha dhahabu kama cha kina Luis Miquissone kisifike finali. Alafu group ambao la vijana wengi ambao ndo wanatengenezwa
Sababu wengi ndio msimu wao wa kwanza.
wanafika finali.
Kwa ni kazi kubwa katika tactical point of view ambao wanawapongeza benchi la ufundi, na hicho alichokifanya ni kitu kikubwa sana.
Na kuongezea, subiri hapo, kwa kuongezea hapo kwa nazungumza Farani.
Bwana
Benchi la Simba wote wametoka Raja, kasoro kocha mkuu tu.
umetoka?
Wametoka Raja, yani ile benchi ya Simba ile watu ambao wametaja Farani, kulikuwepo na mwalimu wao mkuu, kocha mkuu. Alafu Fadu na wale wengine wakawa wasaidizi. Kwa hiyo katika ile benchi ya Simba pale amekosekana kocha mkuu, lakini ameingia Selemani Matola.
Okay, sawa sawa. Bwana, hizi ni story ambazo tulikuwa tunazipiga kutoka hapa Berkane. Tulikuwa na Farhani, alikuwepo Mkazuzu hapa, alikuwepo Biko. Tumezungumza mengi. Mkenge pia naye alikuwepo hapa Mkunga katika kuendelea kuchagiza chagiza kile ambacho tunatarajia kushuhudia katika mchezo wa fainali. Kama nilivyokujuza, PMTV tuko nawe kwa utuo kuhakikisha unapata kila tukio ambalo linatokea kutoka hapa Berkane. Kwa hivi sasa kwambie tuendelea kutufuatilia kupitia PMTV Tanzania. Mimi ni Petro Mzigu.